Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli ya Learn English with Baraka, ndio ni mahali hapa ambapo tunajifunza ujuzi mbalimbali wa lugha ya Kiingereza, lakini si tu lugha ya Kiingereza na mambo mengine muhimu ambayo yanaambatana na mafunzo hayo ya lugha ya Kiingereza. Naam, na leo ninakuletea somo ambalo linahusiana na namna ambavyo unaweza ukafungua barua pepe au email wewe mwenyewe ukiwa chumbani kwako au ukiwa ofisini kwako. Nikukumbushe tu kwamba matumizi ya email kwa kizazi hiki tulichonacho yamekuwa ni mojawapo ya aina ya mawasiliano ambayo inatumika sana au watu wengi wanaitumia au maeneo mengi sana inatumika. Hivyo basi inakupasa kuwa mmojawapo wa watu ambao wanamiliki email au barua pepe kama bado hauna. Na si tu kama bado hauna, unatakiwa kujua ni jinsi gani unaweza ukafungua email au barua pepe ili hata wakati mwingine uweze kumfungulia mtu mwingine. Anaweza akawa ni mume wako, mke wako, jirani yako, mtoto wako, kakako, mdogo wako, ukamfungulia kwa ajili ya matumizi muhimu ambayo atatakiwa kuwa nayo ili aweze kutumia huko. Naam, kabla hatujaendelea, hakikisha kwamba unayo smartphone yako au unayo laptop yako ambayo tayari imekwisha kuunganishwa na mtandao. Na si hivyo tu, hakikisha kwamba smartphone yako ina application ya Google Chrome au kompyuta yako ina application ya Google Chrome. Na ukiwa tayari uko katika mazingira kama hayo, basi uanze kunifuatilia hatua moja na nyingine mpaka tutakapofika mwisho wa somo au mwongozo huu. Na kwa kuanza, tunakwenda kuanza kwa namna kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, moja kwa moja unatakiwa kwenda kufungua ile Google Chrome katika smartphone yako au katika kompyuta yako. Na Google Chrome ikisha kufunguka kama hivi, unachotakiwa kufanya hapa sasa, kwenye menu hii ya Google Chrome unakwenda moja kwa moja kwenye hili eneo la juu hapa, eneo hili la kutafuta, au pia unaweza ukatumia eneo hili hapa chini. Hili eneo pia nalo ni eneo la kutafuta, kwamba hapa unaweza ukaingiza neno lolote la ufunguo na hatimaye ukatafuta au ukapata kile kitu ambacho unataka kukipata. Na kwa sababu tunajifunza namna ya kufungua email au barua pepe, na mara nyingi huwa ni Gmail. Hiyo ndiyo aina ya barua pepe ambayo imeshika kasi au inatumika na watu wengi zaidi, au ni lazima uwe nayo kwa sababu Google ndio ambao kwa sasa katika dunia ya internet pamoja na masuala ya network ndio wameikamata. Kwa hiyo katika maeneo yote wanataka kila mtu anaotumia huduma za Google basi awe anamiliki email kutoka Google, yani Gmail. Na hivyo basi tunakwenda kuanza kwa namna kama hii. Kwenye eneo hilo la kutafuta utaandika maneno Gmail na baadaye utabonyeza enter key kwenye kompyuta yako au utabonyeza search icon, wewe ambaye unatumia smartphone. Kwa wewe ambaye unatumia kompyuta kama mimi, basi utakwenda moja kwa moja baada ya kuwa umeandika hilo neno hapo Gmail, utabonyeza enter key. Na kama hivyo, kwa sababu ulikuwa unatafuta neno hili Gmail ili upate ile menu au miongozo ya kukupeleka katika tovuti ya Gmail kwa lengo la kuweza kufungua email au barua pepe ya Gmail, basi Tumefika hapa. Peji hii ikifunguka, unachokifanya unakuja moja kwa moja hapa kwenye haya maneno yaliyoandikwa email, Gmail, Google, unakwenda una click pale. Naam, ukiisha click hapo basi window hii au dirisha hili litafunguka. Ukiangalia hapa juu kabisa kwenye task bar hii au tunasema kwenye eneo ambalo shughuli zote zinaweza zikawa zinaendelea, kulia kabisa utakuta kuna sehemu imeandikwa for work na kuna sehemu imeandikwa sign in na kuna sehemu imeandikwa create an account. For work maana yake ni sehemu ambayo kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Wale ambao tayari wana mambo mengine wanaohusiana na masuala ya Gmail, basi kuna mambo ambayo wanatumia menu hiyo kufanya mambo yao. Lakini kuna hii iliyoandikwa sign in. Hii iliyoandikwa sign in maana yake tayari unayo email yako ya Gmail unaimiliki. Basi ukitaka kuingia kwenye email yako, basi ndio unakuja kwenye eneo hili lililoandikwa sign in. Lakini wewe ambaye sasa unataka kuwa na email mpya, yani kumiliki email kwa mara ya kwanza au kuongeza email ya pili au ya tatu, unakuja kwenye eneo hili lililoandikwa create an account, yani maanake tengeneza akaunti. Basi moja kwa moja utakliki hapo. Ukikliki hapo, basi moja kwa moja patakuleta kwenye dirisha lingine ambalo sasa litaanza kukuongoza namna ya kutengeneza ile email yako, na utaratibu uko kama hivi. Hapa anakwambia fungua akaunti ya Google. Kwanza kabisa anakwambia andika jina lako. Kwenye eneo hili la jina la kwanza utaandika jina lako la kwanza. Kwa mfano mimi nitatumia majina haya. Jina la kwanza nitaandika Benediction. Alafu sehemu ya pili anasema andika jina la mwisho. Ingawa anasema si lazima, ila mimi nitaongeza hapa. Nitaandika Baraka. Na baadaye, baada ya kuwa umeandika jina la kwanza na lile jina la pili, utakwenda kwenye kifungo kinachosema endelea na utakliki pale kwenye endelea. Moja kwa moja kitakupeleka kwenye eneo la maelezo ya msingi. Hapa utatakiwa kuweka siku ya kuzaliwa pamoja na jinsia yako. Kwa hiyo ni lazima uandike ulizaliwa tarehe ngapi na ulikuwa mwezi gani na ulikuwa mwaka gani. Mimi kwa mfano nitaweka kwamba nilizaliwa tarehe 10 na ule ulikuwa ni mwezi wa pili. Kwa mfano nitaandika mwaka 1995. Alafu utakwenda chini pale pameandikwa jinsia, utafungua na utachagua, je, wewe ni mwanamke au mwanamume au usingependa kusema au tanafsi. Lakini ni muhimu ueleze kwamba wewe ni mtu wa jinsia gani. Sasa mimi nitachagua jinsia ya mwanamume kwa sababu mimi ni mwanaume. Baada ya kuwa umejaza pale, basi utashuka chini kwenye kifungu kilichoandikwa endelea na utakliki pale ili kuendelea mbele. Hakikisha uko vizuri kwenye mtandao wako na uko mahali ambapo umetulia. Hapana mtu ambaye anaweza kukusumbua wakati unaendelea na huu mchakato. Naam, tunaendelea kusubiri hatua inayofuata. Baada ya hapo atakwambia chagua anwani yako ya Gmail. Naona chagua anwani ya Gmail au anwani ambayo wewe ni maalum, au unaweza kuiunda ile ambayo ni maalum. Unaweza ukachagua anwani kama ambavyo zimeorodheshwa pale chini, au wewe mwenyewe unaweza ukaiunda ile ambayo unataka iwe maalum ya kwako. Naona? Kwa mfano amekupa machaguzi hapa. Chaguo la kwanza amekwambia, amesema kwamba amenipa hii inaitwa barakabenediction@gmail.com kulingana na majina yangu niliyokuwa nimeyaweka Wazi, hilo ulishike. Pale mwanzoni yale majina ambayo unayaweka ndiyo hayo ambayo yatapendekezwa kwayo email yako itengenezwe. Na hiyo ndiyo maana ya kutengeneza email. Inaweza yakawa ni majina yako binafsi au inaweza yakawa ni majina ya taasisi au yanaweza namna ile ambayo wewe unataka yawe. Chaguo la pili amenipa benedictionbaraka@gmail.com. Lakini vile vile pendekezo la tatu amesema hivi, unda anwani yako ya Gmail. Hapa ukichagua manake unaweza kutengeneza email kwa namna ile wewe unataka iwe. Yaani unaingiza namna ile ambayo wewe unataka iwe. Yaani kuiboresha, kuweka vitu fulani ambavyo wewe unataka. Kwa mfano, ngoja nije hapa nichague kuunda anwani kwa namna ile mimi nafanya nini? Nataka. Ninachagua hapa. Unaona? Kwa hiyo amekuleta hapa. Sasa huku alinipa barakabenediction@gmail.com, nikasema hapana. Benediction baraka@gmail.com, nikasema hapana. Sasa nataka kuunda ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi hapa nitaunda hivi Benediction Baraka, lakini nitaweka 2020 na ngapi? Na tatu, lakini @gmail.com. Hii ndio domain yetu kwamba Benediction Baraka 2010 2023, ila itakuwa katika @gmail.com. Hii ndio maana ile ya kusema kwamba unachagua au unaunda ile ambayo wewe unafanya nini unataka. Lakini sio lazima, unaweza ukachagua zile option hapa juu ukaona kama zimekupendeza unachukua mojawapo. Lakini ukiona kati ya hizi option hapa juu hakuna ambayo imekupendeza, ndipo utakuja kufungua unda anwani yako ya Gmail ile ambayo unataka wewe. Unaweza ukatengeneza kama hivi ambavyo nimeweka mimi au kwa namna ile ambayo wewe unapenda email yako iwe. Lakini mara nyingi huwa tunasema kwamba usipende kutengeneza email ndefu ambayo hata mtu unayemtumia anapoiandika ili kukutumia inamletea, yani inamfanya ajisikie tabu. Ataandika, lakini ataandika kwa shida, isiwe na vikolombwezo vingi ambavyo vitasababisha mtu anayekutumia au unaomtumia hiyo email ili akuletee vitu fulani fulani ikawa ni ndefu mno kiasi kwamba mpaka inaboa. Unaona? Basi mimi nitarudi hapa, nitachagua barakabenediction@gmail.com. Huko nilikuwa nakuonyesha kwa mfano, ili wewe ukitaka kufanya vile unavyopenda basi unafanya kwa namna ambayo wewe unataka. Baada ya kuwa nimechagua hii chaguo la kwanza hili, basi unakwenda moja kwa moja una kliki kifungo cha kuendelea, una kliki endelea. Unaona? Baada ya hapo sasa utakutana na sehemu inayokwambia unda neno la siri thabiti. Yaani sasa utengeneze password ambayo utakuwa unaitumia kuingia katika email yako. Unaona, hakikisha password unayoitengeneza inakuwa ni yenye usalama ambayo mtu hawezi kuiotea au kuikisia. Lakini vile vile hakikisha ni ile ambayo wewe mwenyewe unaweza kuikumbuka kwa urahisi. Kwa mfano, mimi nitatumia password hii. Nitaandika Benediction 2020 2023. Hii ndio password yangu. Kwa hiyo utaiandika mara ya kwanza hapa, lakini pia anakwambia thibitisha. Unapothibitisha unaiandika vile vile, usiandike kitu kingine cha tofauti. Kuthibitisha maana yake andika kama ile ile uliyoandika hapo juu. Kwa hiyo utaandika tena Benediction 2023. Nikiisha kuithibitisha kwamba imefanana, ile ya kwanza na ya pili zinafanana, maana yake sasa hilo ndio litakuwa neno lako la siri ambalo utakuwa unalitumia kuingia kwenye email yako. Baada ya kufanya hayo, basi utakliki kwenye kile kifungo cha endelea, utaendelea mbele. Baada ya hapo utaambiwa thibitisha kuwa wewe si robot. Huu ni utaratibu wa mambo ya kimitandao kwamba wewe ni binadamu na kwamba sio robot. Anasema hivi, Pata nambari ya kuthibitisha iliyotumwa kwenye simu yako. Sasa hapa unisikilize kwa umakini kwamba unatakiwa uingize namba zako za simu kwenye eneo hili la nambari ya simu. Hakikisha namba ya simu unayoingiza hapa ni kwamba ipo kwenye simu yako ulionayo karibu na wewe, ndio unayoingiza hapa, na kwamba namba hiyo unayoingiza hapa ndio utakuwa unaitumia mara kwa mara, na kwamba utakuwa nayo mara zote kwa ajili ya matumizi ya email yako. Maana hata uko mbele wakati unatumia email yako hii, namba hiyo unayoingiza hapa ya simu itakuwa inahitajika wakati mwingine kuthibitisha kwamba wewe unaotumia email hii ni wewe au kuna mtu mwingine amechukua email hii anataka kufanya maarifa yake. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitaingiza namba ile ya simu ambayo ninayo karibu. Nitaingiza 0735 397 111. Anasema hivi, Google itathibitisha nambari yako ya simu kupitia SMS. Huenda ukatozwa ada, lakini mara nyingi huwa hawatozi ada yoyote. Kwa hiyo ukishaingiza hiyo nambari ya simu hapo, Google wao watakutumia msimbo au watakutumia namba ambazo utazitumia huko mbele kuthibitisha kuwa ni wewe na ndiwe unaomiliki hiyo namba ya simu. Ndiyo maana yake hiyo, kutaka wewe uingize hiyo namba ya simu hapo. Baada ya kuwa umeweka namba yako ya simu sasa, basi utabonyeza kifungo cha endelea ili kuendelea mbele. Naam, unaona, weka nambari ya kuthibitisha. Unaona, kuna namba ambayo Google wanakutumia au wanakuwa wameituma, wamekutumia kupitia namba yako ya simu. Sasa ile namba waliokutumia ndio ambayo inaitwa namba ya kuthibitisha. Kama ambavyo unaona, nasema hivi, weka nambari ya kuthibitisha yenye tarakimu 6 ili uhakikishe kwamba umepokea ujumbe. Unaona? Kwa hiyo hiyo namba itatumwa kwenye simu yako. Hiyo namba itatumwa kwenye simu yako. Basi ili kupata ile namba ya kuthibitisha, sema pata nambari ya kuthibitisha. Ukiona haijaja automatic kwenye simu yako, hapa chini pameandikwa pata namba ya kuthibitisha, utakwenda hapa, utabonyeza hapa pata namba ya kuthibitisha. Naam. Pia ukiona haujaipata kwenye simu yako kimya, thibitisha namba zako kwamba je, umeziandika kwa usahihi? 0735 397 111, 0735 391 391, 073 075 0735 397 111, 0735 397 111. Nathibitisha. Ndio. Kwa hiyo atakurudisha tena hapa ili kuweka zile namba ambazo wamekutumia. Sasa hivi wameshanitumia zile namba. Kwa hiyo ninakwenda kuziangalia ili niweze kuziweka. Ndio, wametumia zile namba. Na namba zenyewe wamenitumia namba 89, 47, na 30. Ndio. Zinakuwa namba 6 tu. 89, 47, 30, namba 6. But namba hizi ukishazipokea kwenye simu yako ndipo unakuja unaziweka kwenye eneo hili hapa la kuweka hizo namba. Nakwambia weka nambari ya kuthibitisha. Baada ya kuwa umeiweka hii nambari ya kuthibitisha hapa, utakliki au utabonyeza kifungo cha endelea. Haya, sema hitilafu fulani imetokea. Samahani, hitilafu imetokea, jaribu tena. Utakliki endelea. Haya ni matatizo ambayo mara nyingi huwa yanajitokeza wakati mwingine huwa inakuwa ni mtandao. Unapokuwa umecheza unaweza ukakutana na shida sana kama hii. Anasema jina la kwanza, si nitaandika Baraka.
Nitaandika Benediction, jina la mwisho nitaandika Baraka. Nitaendelea. Kwa sababu ya ile itilafu ameturudisha pale mwanzoni kabisa. Nitaandika pale tarehe 10, huko ambako nafikiri tumepita mwezi wa pili na ule mwaka wa 1995. Jinsia pale utachagua ni mwanamume, alafu utaendelea. Naam, Benediction Baraka 180@gmail.com, Baraka Benediction 1@gmail.com. Kwa hiyo nitachagua hii hapa tena Baraka Benediction 1@gmail.com. Nitakliki endelea. Naam. Baada ya hapo utatengeneza neno lako la siri. Neno lako la siri. Unapochapa neno la siri huwa vinatokea vidoti doti fulani. Lakini ukitaka uone kwa usahihi kwamba unaandika neno la siri kwa usahihi, kuna sehemu hii hapa chini imeandikwa onyesha neno la siri. Unabonyeza hapa. Ukibonyeza hapa basi katiki yako kakishaonekana, unapoandika lile neno la siri inaonekana, basi utakuwa unaona kwamba unaandika vizuri. Ndiyo hivyo. Benediction. Mimi nimeandika hivyo 2020 na ngapi? Na tatu, ndio neno la siri. Utaingiza sehemu ya kwanza, lakini neno la siri hili utalithibitisha kwenye eneo lililoandikwa thibitisha. Utaandika lile lile, usiandike tofauti. Benediction 2023. Alafu utakliki kifungo kinachosema endelea, utabonyeza pale, atakuleta hapa namba ya simu. Kama kawaida utaingiza namba ya simu ili kuweza kupata yale maneno au zile namba za uthibitisho. 0735 397, hii ni namba ya simu ya kwangu, 111. Utakliki kifungo cha endelea baada ya kuwa umeshaingiza namba zako kwa usahihi. Hakikisha namba zako za simu unaziingiza kwa usahihi. Naam. Na ukishakliki endelea, basi unakuwa unasubiria kupata zile namba kutoka Google. Naam. Unasubiria zile namba kutoka Google. Kwamba Google wa kutumia zile namba. Haya. Unasubiri Google wa kutumia zile namba. Hiyo. Basi Google akiwa unachokifanya ndio. Ukiona umekaa muda umepita na Google hawajakutumia zile namba, basi utashuka sehemu hii hapa chini. Hapa chini pameandikwa pata nambari mpya ya kuthibitisha. Basi utakliki hapa. Ukikliki hapo atakurudisha hapa nyuma kwenye namba yako. Unachokifanya unabonyeza endelea. Ukibonyeza endelea watakutumia ile namba. Utasikia message imeingia kwenye simu yako. Ile message ikiingia kwenye simu yako, basi wewe unaifungua. Ukifungua basi moja kwa moja wamekutumia zile namba ulizokutumia, ndio namba za uthibitisho, utaziingiza hapo kama hivi, wametumia 150 41 45. Hakikisha unaziingiza hizi namba kwa usahihi kabisa. Naam, 50 41 45, 50 41 45. Alafu una kliki au unabonyeza kifungo cha endelea na utaendelea kusubiri yale yanayofuata. Baada ya hapo anasema weka anwani ya barua pepe ya kurejesha akaunti. Kwamba barua pepe ya kurejesha akaunti kama unayo nyingine, lakini sio lazima. Kipengele hiki pia unaweza ukakiruka, sio lazima uweke. Kama hauna una kliki ruka, unaenda mbele. Atakuleta hapa, ongeza nambari ya simu. Atakwambia ongeza nambari, maana yake uweke namba ya nini? Ya simu. Lakini namba yako ya simu uliyokuwa umeweka kwanza, kama ambavyo unaiona hiyo nilikuwa nimeweka mara ya kwanza, iko hapa. Kwa hiyo huna haja ya kuongeza namba ya simu nyingine. Utakachofanya wewe hapa, hiki kipengele unaruka, unaenda mbele. Baada ya hapo sasa atakwambia hivi, gatua taarifa zako za akaunti. Unaweza kutumia anwani hii ya barua pepe kuingia katika akaunti baadaye. Kwa hiyo ile anwani ambayo utakuwa uliitengeneza kwa eneo lile la kuchagua anwani za barua pepe kwenye yale machaguo, basi moja kwa moja Itakuja na atakuonyesha. Kwa mfano mimi niliweka jina Benediction Baraka na anwani ya barua pepe nikaichagua ikawa inaitwa barakabenediction1@gmail.com. Hii ndio email yangu. Manake mpaka hapa nimekwisha kutengenezewa ile email. Kwa hiyo unachokifanya sasa, utaendelea kubonyeza kifungo cha endelea. Utabonyeza hapo kwenye kifungo hicho ili kuendelea mbele katika yale yanayofuata. Baada ya hapa atakuleta kwenye dirisha hili. Dirisha hili linasema hivi: faragha na sheria na masharti. Hapa kanuni na taratibu mbalimbali za kukubaliana na Google zimeandikwa hapo. Ukiwa na muda wa kutosha mzuri utazisoma mpaka mwisho. Lakini kama hauna muda wa kutosha, basi utascroll, yani utabuluza hili dirisha mpaka mwisho. Yes, utatumia hii eneo hili la scrolling bar hapa, utaleta kaza yako hapa na utaanza kushusha hii moja kwa moja chini mpaka mwisho wa hili dirisha. Ukiwa umeshafika mwisho wa hili dirisha hapa chini, utachagua ninakubali, ninakubali. Na ikiwa umesoma haya masharti tukaona hayakukai, basi utagairi na kuacha kuendelea na utaratibu wa kufungua hiyo email. Lakini ikiwa una nia na una shida na email, mara nyingi huwa hatukutani na shida zozote. Tunafungua barua pepe hizi ni bure na tunaendelea kuzitumia. Unachokifanya wewe, unabonyeza kwenye eneo lililoandikwa ninakubali. Unakubali kwamba nimekubali hayo masharti. Alafu unaendelea kusubiri. Unaendelea kusubiri. Ya, unaendelea kusubiri. Naam, utaletewa kama unavyoona hapo, maanake email yako iko tayari na kama hivyo ndivyo inavyofunguka. Naam, ukifika mahali hapa email yako ikiwa tayari na unavyoona kama hivyo ambapo tayari imefunguka, ni kwamba sasa unayo email na unamiliki email kutoka Google. Hii ni email yako. Na ukiangalia upande huu wa kushoto utakuta Gmail na hapa utakuta kuna kikasha, na ndani ya kikasha hiki tayari wewe umekwisha kutumiwa email moja. Kwa hiyo kwenye kikasha au kwa Kiingereza huwa tunasema inbox, ni kwamba tayari wewe umekwisha kutumiwa email moja. Unaweza ukafungua pale inbox ili kuangalia ile email ambayo umetumiwa. Kwa hiyo email iliyotumiwa ndio hii hapa. Anasema kikasha cha nini? Anasema hivi timu ya ni hii hapa, inasema timu ya jumuiya ya, umeona. Kwa hiyo hawa wamekutumia, wanasema benediction wameituma sasa hapa, watakutumia email kama hii, wanasema benediction, malizia kuweka mipangilio ya akaunti yako mpya ya Google, kwamba tayari umekwisha kutengenezewa au umekwisha kutengeneza au umekwisha kufungua email kwa hatua hizo. Sasa unamalizia kuweka ile mipangilio mbalimbali. Kwa hiyo utakwenda utafungua ile email yako waliokutumia. Fungua ile email ambayo umetumiwa, basi kuna vitu kama hivi hapa vitafunguka. Yes, mipangilio mbalimbali. Haujambo benediction, yes, wanakupa salamu kama hizo na kadhalika. Basi utaendelea kuangalia vitu mbalimbali hapa, kuna ile mipangilio na kadhalika. Basi kwa sababu wewe umekwisha kufungua email na umepata email yako hapa chini kabisa, hapa chini kabisa, chini kabisa ya window hii ambayo wamekutumia, basi unachokifanya wewe unakuja kuchagua hapa, unachagua hii thibitisha. Thibitisha kwamba chaguo zako zinakufaa. Wewe unakwenda moja kwa moja unachagua thibitisha. Kama utakuwa unataka kubadilisha vitu fulani fulani, basi kwa utaratibu unasoma na kuelewa ndio unabadilisha. Lakini ukiridhika na haya ambayo tayari Google amekwisha kutengenezea, basi moja kwa moja unakwenda unakliki thibitisha, unathibitisha hapo. Naam, unaendelea kuthibitishiwa. Na mpaka hapa ambapo tumefika ni tayari kwamba email yako imekwisha kuthibitishwa na unaweza ukaendelea kutumia akaunti yako ya email bila shida yoyote, na unaweza ukamtumia mtu yoyote wakati wowote. Na ili kuweza kuiona email yako, basi unakuja kulia kabisa mwa window yako kwenye kompyuta yako au kwenye smartphone yako, unakuja kwenye kaeneo haka kuandikwa herufi ya jina lako la kwanza au jina ulilotumia la kwanza la email, lazima ile herufi inakuwa inatengenezwa. Basi unafungua hapa.
Ukifungua hapa basi moja kwa moja hapa ndio utakuwa unaiona ile email yako. Kwa mfano hapa mimi ninaona imeandikwa barakabenediction1@gmail.com. Lakini kwa faida unaweza ukairekodi, yani ukaiandika pembeni kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kuwatumia ndugu, jamaa na marafiki na maeneo unayoomba kazi na sehemu tofauti tofauti. Na mpaka hapa tulipofika, manake utakuwa tayari kwa kuzingatia hatua hizo toka mwanzo, unakuwa umekwisha kutengeneza barua pepe yako na unaweza kuitumia wakati wowote na mahali popote bila shida yoyote. Natumaini umeelewa sana. Na ukiwa na neno lolote au ukiwa na swali usisite. Hapo chini kwenye komenti unaweza ukaandika, nami nitarudi kwako haraka sana ili kuweza kukusaidia. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika mambo mengine mazuri kabisa ya mambo ya lugha ya Kiingereza na mengineyo ambayo tunafundishana kama hivi na hapo baadaye katika channel hii. Asante sana.